Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kutuweka sawa kutokana na yale walioyasikiliza katika mada zilizotolewa na watoto, ikiwemo mada ya mtu jinsi ya kutafuta haki yake, asipituke mpaka katika kutafuta haki yake, ushoga na ule uongo uliozuliwa kwamba Uislamu unazuia mwanamke kujifundisha kuandika na mengineyo. Ndio mada ambazo zimetolewa na vijana. Sasa tusikilize mashehe zetu wakituambia, wakiweka sawa hayo waliosikiliza na mengine, tukianza na shehe wetu Rajabu Kiungiza, kadhi mkuu wa mkoa wa Arusha. Shehe, tafadhali chukua nafasi hii uongee na Waislamu.
Alhamdulillahi alladhi sharafa wa 'azzama al-ulamaa min ibadihi, wassalatu wassalam ala an-nabiy alladhi qala lahu rabbuhu qara'a, wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Awali, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vema nikamshukuru pia Sheikh Abdallah Aljamzuri kwa kunitakia nami rehma ya kwamba nishiriki katika mahafali haya ya kheri, ili nami niwe miongoni mwa wataoandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhudhuria vikao hivi vya kielimu. Huko nyuma amekuwa akinialika, lakini dharura za majukumu zikawa haziniruhusu kuhudhuria. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeanza naye kumshukuru kwa kuniwezesha mwaka huu kuhudhuria. Lakini kuhudhuria tu mwaka huu hakutoshi, nimuombe Mwenyezi Mungu basi kuhudhuria kwangu kwa mwaka huu iwe ndio fathu mubin ya kuanza kuhudhuria mahafali za hapa tena na tena katika miaka ijayo. Tumewasikia vijana wetu wa kiume na wa kike wakituaridhia yale walioyapata katika madrasa ya Shamsul Maarif Al-Islamia tawi la hapa Lukozi, na hasa kuhusu machozi ya mamba wanayoyamwaga maadui wa Uislamu. Maana mamba ukimuona alia si kwamba afurahia, anasikitika kumsikitikia mwanadamu, bali ni machozi ya furaha kuhusu utamu wa nyama yake. Maana furaha ikizidi nayo huliza vile vile. Sasa hao hujitia ati wanamlilia mwanamke kwa namna ya upotoshaji kwamba Uislamu umemrudisha nyuma mwanamke, bali umemdhulumu mwanamke. Na katika hivi vikao vya huku duniani ambavyo hupata tukahudhuria, Hutokeza ati maprofesa waliosoma na wakapata digrii za uprofesa, nao hucheza ngoma hiyo hiyo, na bila kujali sisi wengine wanatukera tunapokuwa katika vikao vyao hivyo, kwamba Uislamu wanatamka bila ya hofu kwamba unamuonea mwanamke. Yuko mmoja aliwahi kutoa mifano katika vikao hivyo vya kipuuzi puuzi hivyo, kwamba dalili za Uislamu kumuonea mwanamke ni pale umempa mwanamume fungu la kurithi mara mbili ya mwanamke. Hapa Uislamu haukumtendea haki mwanamke. Walivyokuwa wahovyo hovyo, wakatetea pia kwamba Uislamu hautazami hata ubinadamu. Tazama ulivyoharamisha eti mtoto wa nje ya ndoa naye asirithi, kwani amekosa nini? Yeye si amezaliwa kama watoto wengine? Huyo aliyekuwa akitoa mawazo hayo eti anaitwa profesa naye, kwamba huo profesa wake ndio umemfikisha ayaseme hayo. Nilipopata nafasi ya kuchangia mada, nikamuuliza profesa, kwani alokataza mtoto wa nje kurithi nani kwa uelewa wako? Wewe si profesa? Huo uelewa wako wa uprofesa, aliyozuia mtoto wa nje ya kurithi ni nani? Asema Mungu wenu. Nikamwambia umepatia kumwita Mungu wetu. Sasa mimi nikusaidie tu profesa, mchango wa mawazo. Sisi watuonea bure kwa sababu sio tulomzuia kurithi. Aliozuiwa kurithi mtoto wa nje ya ndoa ni Mungu. Nikupe ushauri wa bure tu. Waonaje ukamtafute Mungu huko aliko, kama si utampata wapi? Umshawishi shawishi we mpaka akubaliane na hayo mawazo yako, kwa kuwa yeye ndo aloharamisha mtoto wa nje ya ndoa kurithi. Akikubaliana na wewe akaleta sheria nyingine mbadala wa hiyo ya kumruhusu arithi, sisi Waislamu hatuna neno. Nimekupa ushauri wa bure profesa. Kuhusu mwanamume kurithi, wewe utakuwa umemdhulumu mwanamume akirithi sawa na dada yake, kwa sababu mwanamume akitaka kuoa mahari analipa yeye, harusi ya kumuoa mke wake anaiandaa yeye, ile dhifa ya harusi. Akishamuoa huyo mkewe anamlisha yeye, anamvisha yeye. Ikifikia mke wake atazaa watoto, gharama zote juu yake yeye. Kama haitoshi, na huyo dada yake unayetaka arithi naye sawa, siku akifukuzwa na mume wake huko, anakuja kwa kaka yake huyo huyo, atamlisha yeye. Sasa mwanamume alobebeshwa majukumu mengi mazito namna hii na Mungu, wewe utulinganie hapa kwamba arithi sawa na dada yake, huoni wewe ndio utakuwa umemdhulumu? Hiyo ndiyo hekima ya Mungu, kwamba nyinyi wanawake, nyinyi kina mama, musipate kurithi sawa na kaka zenu, na muridhie, kwa sababu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu aliye mwadilifu. Hao wanaokujiliza machozi ya kichimvi hawakusaidieni, wanataka mumkhalifu Mungu wenu, kesho mkija kufa mkaingie motoni.
Ndicho wanachokitaka kwenu. Na Mungu amesema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ni hilo tu. Mungu amwambia Mtume, hawatakuwa radhi kwako Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate mila yao. Na wao siku zote wanatuchochea kwa ajili hiyo. Kwa hivyo binti zetu hawa walikuwa wanatuonyesha uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu sheria yake. Na haya yote yalikuwa huko nyuma. Mwanamke alikuwa si lolote si chochote. Mwanamke alifanywa kama bidhaa. Mwanamke alikuwa hana haki ya kurithi kwa babake wala kwa mume wake wala kwa mwanaye, bali naye alikuwa ni katika jumla ya vinavyorithiwa. Vile akifiliwa ni mume wake, basi wale ndugu wa mume wake watapokuja kurithi yale makorokoro ya ndugu yao, na yeye pia ajumlishwa katika vinavyorithiwa, sawa sawa amekubali au hakukubali. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaleta ukombozi kwa mwanamke, bali kwa jamii ya wanadamu kwa ujumla wake, kwamba hapana, mwanamke naye ni mwanadamu, ana haki zake za kimaumbile zinazotakiwa kulindwa. Miongoni mwa haki, ana haki ya kuishi. Haki ya kwanza ilikuwa haki ya kuishi, maana huko nyuma mwanamke alikuwa hana haki ya kuishi, alikuwa anauliwa kwa dhulma, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kwamba siku hiyo ya Kiyama tukija kufa na kufufuliwa, sasa tumesimama mbele ya Mungu, wale walouliwa kwa dhulma na wazazi wao, kama tunavyoshuhudia kila siku, wanafunikwa kwenye mifuko ya rambo, wanatupwa kwenye mitaro ya maji taka, wengine wanatupwa kwenye madampo, wengine wanatiwa ndani ya vyoo. Hao watakapoulizwa wameuliwa kwa dhambi ipi? Sasa Uislamu umekuja kuwarejeshea wanawake haki ya kwanza ya kimsingi ya kuishi, kwamba nanyi mna haki ya kuzaliwa, mna haki ya kuishi. Hakuna yoyote aliye na mamlaka ya kuzuia msizaliwe, na mkishazaliwa hakuna haki ya yoyote kukunyang'anyeni haki ya kuishi. Mna haki ya kuzaliwa kama alivyo nayo mwanamume, mna haki ya kuishi kama alivyo nayo mwanamume, lakini mna haki ya kumiliki mali. Siku hizi hawa wachimvi wanalia, wanasema ukimwacha mke wako mgawane mali. Zipi? Na baadhi ya wanaume wengine wanafungwa mahakamani huko, wanapelekwa magerezani, kisa tu ati hataki kugawana mali na mke wake aliomuacha. Ipi? Hiyo ni dhulma. Ndani ya Uislamu, mke wa ndoa ana haki ya kumiliki mali yake binafsi, ana haki ya kufanya biashara, almuradi tu ajihifadhi kama mwanamke wa Kiislamu, asichepuke, asiende nje ya mipaka aliyowekewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una haki ya kumiliki mali, lakini hata mume ana haki ya kumiliki mali. Bimaana kila mmoja ana haki ya kuwa na mali yake binafsi, lakini kuna mali ya ushirika baina ya mke na mume. Uislamu unaruhusu ushirika baina ya mke na mume, mnaweza kuwa na ushirika katika mali. Ile ya kila mmoja hiyo ni ya kwake mwenyewe. Ama hii ya ushirika, basi kila mmoja itatazamwa anamiliki share kiasi gani ndani ya mali ile.
Ikitokea mmeachana, basi kila mmoja atachukua share yake. Ama ile ya kila mmoja, hii ni ya kila mmoja, hii haina ushirika baina ya wawili hawa, isipokuwa sheria tu imetuambia sisi wanamume, walil mutallaqati mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Sheria imetuambia hivyo tu. Tunachotakiwa sisi kuwapa hao tunaowaacha ni hicho, na hapo haina tafsiri ya kugawana mali. Na hiyo mataa yenyewe itategemea wingi na uchache wa mali anayomiliki huyo muachaji kwa wakati huo. Sio mtu hana hata pa kulala, wewe umwambie ampe, lazima ampe, atatoa wapi? Unamfundisha akaibe huyu. Na wala mbele ya Mungu hana makosa kwa sababu hana. Lakini tunaziona mahakama zetu za huku duniani, unakadiriwa mpe milioni 3, shilingi moja huna, milioni 3 utapata wapi? Na wakati mwingine hizi mahakama za huku zimetumika kama majanga tu, majanga tu. Ala sabili almithal, kama mpo hapa wanasheria mnanisikiliza wa huku duniani, Mke na mume wamegombana, lakini wamezaa watoto, wamekuja kwako wewe hakimu wa huku duniani. Unamhukumu huyu mume kwenda magereza miezi 6. Hivi kwa mtazamo wako, hawa watu umewasaidia au umewazidishia tatizo? Huyu wa miezi 6 akitoka magereza, amuona huyu mzazi mwenzake aliozaa naye ni rafiki yake au adui? Au umewasaidia wewe au umemtengeneza adui? Lakini akitoka hapo kwenye kiti chake aona ndo ashamaliza jukumu, ndo ashawasaidia hivyo, ndo kisha mtetea mwanamke, kumbe ndo kamuharibia kabisa. Badala ya kumsaidia yeye kamtengeneza huyu mwanamke aonekane ni adui wa yule mzazi mwenzake alompeleka magereza. Na uadui huu utakuwa mpaka kufa kwao, hawatasogeleana hawa. Lakini nani ataeteseka katika maamuzi haya? Hatateseka mume wala mke. Watakaoteseka ni hawa watoto, kwa sababu baba atakapojenga chuki dhidi ya huyu mama wa watoto wake, hataweza kumpa matumizi au gharama za watoto. Miaka yote hii ya uadui, hawa watoto wanataabika. Nani kasababisha? Wewe hakimu, hukutumia busara, japo uliona umehukumu. Lakini ukija huku kwenye sheria za Allah ni kinyume chake. Aghlabu tunajikita zaidi katika kusuluhisha ili kuwaleta karibu, kuwaonyesha kwanza jukumu la msingi walilonalo upande wa watoto wao. Baba aone jukumu lake upande wa watoto wake, kadhalika na mama yao vile vile. Halafu kuwasuluhisha kwa yale waliokoseana wao kwa wao kama mke na mume, kwa sababu mbele baada ya sasa kuna maisha yanawasubiri wao na watoto wao kadhalika. Hiyo ndio hikima ya Uislamu, na ndio haya watoto wetu tunawaleta hapa wayasome, wayafahamu, kwa sababu leo ni watoto, lakini kesho watakuwa ni mama wa watoto. Leo ni vijana watoto, lakini kesho watakuwa ndio baba wa watoto. Hapona sisi tukija kuondoka kama tukiwaachia wao, maana maisha ya duniani ni kama mbio za kijiti. Mnakimbia, ukifika pale unamwachia mwenzako, wewe unakwenda zako kaburini, mwambia endelee. Sasa hawa ndio tunategemea tuwachie vijiti vya maisha haya duniani. Kwa hivyo kina mama mliozaa watoto wenu, waleteni madrasa wasome. Japokuwa Waislamu sasa tunakereka, Sema aende huko madrasa atapata nini, huko atakuwa profesa sio nini. Matokeo yake siku hizi mpaka wauza viatu wana degree, maana kazi hakuna. Hakuna kazi. Tembea tu barabarani 200 200 na degree yake 200 200. Yote hayo ni mawaidha kwenu, Mungu anaonyesha. Kwa hivyo inshallah tutawaombea kheri watoto wetu, Mwenyezi Mungu awajalie wayazingatie haya waliojifunza, na Mwenyezi Mungu awaandae waje kuwa viongozi wa badali. Hapo sisi tunaosimama sasa tukija kuondoka duniani, basi dunia waiendeshe wao kuwaongoza wenzao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.